Muziki.
Mhm.
Alafu ukija hapa aje akuache hivi hivi.
Mhm.
Anajua jinsi yeye yaani jinsi atakuregeshea yeye anajua.
Kwa hiyo sasa tuko kwa ministry. Wasikilizaji mmesikia? Tuko kwa ministry. Hatuko kwa industry.
Unajua hata niongeza hapo ni kwamba tunapofanya hii kazi iko na malipo, bro.
Ehe. Ndio. Eh?
Hii iko na malipo mengi hata kuliko hii ingine. Hii iko na hela mingi sana.
Hii ingine.
Kwa sababu Mungu anapojua kwamba nimetoka Mrugwa nimekuja mpaka hapa, all the way from Taita nimekuja mpaka hapa.
Aha. Ndio. Aha. Mhm.
Hii ni Mungu mwenyewe amelipa kwa sababu nimekuja kwenye huduma ya kwake. Haizi acha mtoto wake angamie.
Mhm.
Haizi acha mtumishi wake akaangamia. Sasa ina maana kwamba yeye hugharamikia kila kitu. Hata napoenda kwenye studio, yeye ndo amenipatia.
Aha.
Kwanza nikuulize ndugu yangu, uhai tunapewa na nani?
Ndio. Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Pesa tunapewa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Anakupatia akili ya kutafuta hiyo hela.
Eh.
Kwa hivyo akili anakupatia, basi mrudishie katika hali fulani.
Hiyo hela.
Lakini sasa sisi wakati mwingine tunasahau Mungu anakupatia, huwezi mrudishia hata katika njia fulani.
Eh. Mhm.
Sasa sisi tunamrudishia kwa kurekodi yako kanyimbo, na tu baada ya kurekodi tunaikabidhi kwake, tunamwambia kwamba hii ndio mali uliyotupatia na ndio hii.
Aha. Mhm. Yes. Aha.
So baadaye maandiko yanasema kwamba nikabidhini. So tukishamkabidhi njia anafungua yeye mwenyewe.
Mhm. Yes.
Hii nyimbo ikicheza mahali fulani, ikicheza mahali fulani, nasikia kwamba huyu M-Pesa yako namba yako ni gani?
Aha. Ehe.
Kakitu wa.
Na bado tunasema hatuko kwa industry, tuko kwa ministry.
Tuko kwa ministry, tuko kwa ministry.
Hilo jambo limenipunga. DJ Ryan pale. Hilo jambo mimi limeweza kunipunga sana msikilizaji. Tumeambiwa hatuko kwa industry, tuko kwa ministry. Da, bado nitaendelea kutafakari. Baada ya kuimba huu wimbo pale Frank, eh?
Yes.
Baada ya kuimba huu wimbo pale, labda ni wimbo gani ambao ulifata pale? Na labda kulingana kwa sababu vile nimekusikia umenieleza ni kwamba hizi nyimbo ulikuwa unaziimba kutokana na jambo fulani ama kutokana na issue fulani.
Yes. Yes.
Yes, baada ya kuimba hii track ni gani iliweza kufuata pale?
Baada ya hiyo ambayo sasa ni miezi mitatu, kuna ingine nasema kwamba Bwana Yesu ni mwema, mwema, Bwana Yesu ni mwema, ni mwema kwangu.
Mhm. Aha.
Bwana Yesu ni mwema, mwema, Bwana Yesu ni mwema, ni mwema kwangu. Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, sasa niko juu. Hiyo ndio track ya ambayo inafuatia ile Kalili.
Ehe.
Hii sasa hii bado sijaweka kwenye mtandao.
Inaitwaje? Bado.
Bado hii nadhani leo ndio mara ya kwanza kuigongesha hapa. Itakuwa mara ya kwanza kabisa.
Aha. Sawa kabisa.
Bado sijaipeana lakini nitakuwa naipeana baada ya hapa.
Ehe. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kwa hivyo baada ya hii track kuna track nyingine ambayo ilifuata.
Baada ya hii ambayo tumegonga saa hii ndio hii kafuatia Yesu ni mwema ambayo sasa ni iko kwenye simu ambayo ndio leo tutakuwa tunaigonga hapa live.
Aha. Aha. Okay.
Alafu sasa bado kwenye mpangilio polepole ndio tusikize Mungu anasema nini.
Yes. Aha.
Yes.
Okay. Ningetaka kuelewa pia safari ya ndugu yangu pale Joseph.
Yeah.
Ningetaka kuelewa safari yako bro imekuwaje?
Safari yangu haijakuwa rahisi bro.
Aha.
Haijakuwa rahisi kabisa.
Ndio.
Kitu cha kwanza, mimi nimezaliwa kwa misingi ya wokovu.
Mhm. Okay.
Lakini katika kuzaliwa kwa misingi ya wokovu, ile kukuzwa kuzwa, nafikiri nakumbuka mimi niliachaga kwenda Sunday school nikiwa I mean darasa la pili.
Mhm. Mhm. Aha.
Niliachaga kwenda Sunday school.
Mhm.
Ikifika Jumapili ni mimi na pori, mokuli kwa sana, unaona eh?
Ehe. Yes. Aha. Ehe.
Mokoru kwa sana.
Ehe.
So nikasonga hivyo, nikasonga nikasonga kufika darasa la saba.
Mhm. Mhm.
Kwanza kufika darasa la sita nikatambua naweza imba.
Ndio. Aha.
Darasa la sita nikajua naweza imba.
Mhm. Okay.
Lakini wakati huo nimejua naweza imba, nilikuwa tu naandikaga tu my secular music, naandika secular music.
Mhm. Okay. Kwa hivyo ulianza na secular.
Nilianzaga na secular.
Aha.
Niliziandikaga sana.
Ehe.
Niliziandika sana. Nakumbuka nilikuwa na kitabu changu.
Ehe.
Kuna zile vitabu tulikuwa tunapewa shuleni za 120 pages.
Yes.
Nikatenga zangu kimoja.
Cha mziki.
Kimoja cha 120 pages.
Ah, Ehe.
Nikadunga masecular hapo. Nikadunga masecular, nikadunga masecular.
Yes.
Sasa nikakaa nikakaa, lakini sasa unajua pia kuna ile kale kakili kadogo kale.
Mhm. Yes.
Nikakaa pia nikafikiria nikasema sasa hii nyimbo mingi hapa nimeandika hapa na hata sijui itatoka lini.
Mhm. Yes.
Hiyo kitabu I don't know nilienda nikaidispose wapi na hiyo story ikaishiaga hapo.
Aha.
Hiyo story ikaishiaga hapo.
Okay.
So nikakaa nikamaliza darasa la nane.
Mhm.
Kumaliza darasa la nane nikajiunga kidato cha kwanza, cha pili, kidato cha pili.
Yes. Mhm. Yes.
Nikajua sasa nikaanza sasa ndio nikaanza sasa kurejea kanisani sasa.
Aha. Form 2.
Nikaanza form 2.
Aha.
Ndio nikaanza kurejea kanisani.
Kwa hivyo ilikuwa ni ndani ama nje ya shule sasa? Ulikuwa mtaani? Boarding ama ilikuwa day?
Yeah, okay. Mimi nilisoma day school.
Okay, sawa. Kwa hivyo ilikuwa ni pale mtaani sasa.
Nilisoma day school. Ilikuwa ni pale mtaani.
Okay.
Ndio nikaanza kurejea kanisani, nikaingia kanisani kabisa, nikaingia kanisani.
Mhm. Yes. Aha.
So nilipoingia kanisani nikakaa nikajichanga.
Ndio. Mhm.
Nikasema ule wakati nilikuwa siendi kanisani na naandika secular.
Mhm.
Why not utilize this time niandike gospel?
Ah. Yes.
So nikakuwa nikaanza kuandika magospel, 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 magospel.
Aha.
Nakumbuka nilipofika darasa, I mean nilipofika kidato cha tatu, kuna kawimbo nilipiganaga piganaga nikatoe, lakini sasa mambo haikuenda vizuri vizuri hivyo.
Mhm. Mhm.
Kulikuwa na changamoto changamoto.
Kawimbo unakakumbuka ama umekasahau?
Okay, nakakumbuka kidogo.
Tunaweza kasikia.
Hapana.
Ah, yawe. Tungekasikia tu kidogo kama hujakumbuka kadogo, tungekasikia tu kidogo. Eh?
It's not, wacha tu nitacheza ile niko nayo.
Sawa, sawa tuiache.
Yeah.
Eh, sawa.
So ikaenda jinsi ilienda, lakini pia nikasema utukufu kwa Bwana.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo nilipomaliza kidato cha nne,
Mhm.
mwaka uliopita nikafanya wimbo wa kwanza.
Aha. Mhm.
Wimbo wa kwanza nilifanya, lakini sasa huo wimbo according to production, hiyo nyimbo ilikuwa nzuri, hata mimi mwenyewe haikunipendeza.
Aha. Yes. Aha. Okay.
Nilienda nikatoa hela, na si eti nilitoa hela chini ya jinsi nilivyoambiwa, maybe ndo nikafanyia hivyo.
Mhm. Aha. Yes.
Nilitoa hela, lakini sasa production haikuwa nzuri sana.
Aha. Mhm.
Kwa nikasema okay, ni sawa, acha nitaendelea mbele, kwa sababu nikisema hii nitaifanyia retake itani waste, ita waste hela na pia ita waste time.
Aha. Aha. Yes. Aha.
So nikaamua nikafanya muziki mwingine. Hivi sasa ndo muziki ambao niko nao.
Mhm.
Huu muziki niliuanza January.
Aha.
Na kufikia sasa hivi huu muziki umeisha.
Okay.
Yeah.
Ambapo tutakuwa tunaupiga muda usiokuwa mrefu.
Naam.
Labda tupate tu kionjo tu kabla DJ Ryan pale aweze kudondosha pale.
Okay. Hiyo nyimbo inaenda hivi. Ni wewe Bwana Mungu mwenye nguvu, ni wewe Bwana na kutumaini. Oh, ni wewe Bwana Mungu mwenye nguvu, ni wewe Bwana na kutumainia. Ni wewe Bwana Mungu mwenye nguvu, ni wewe Bwana na kutumaini. Ni wewe Bwana Mungu mwenye nguvu, ni wewe Bwana na kutumaini.
DJ Ryan.
Ni wewe Bwana Mungu mwenye nguvu, ni wewe Bwana na kutumaini. Oh, ni wewe Bwana Mungu mwenye nguvu, ni wewe Bwana na kutumaini. Ah, ni wewe Bwana Mungu mwenye nguvu, ni wewe Bwana na kutumaini.
Ni wewe Bwana nakutumaini, ni wewe Bwana Mungu mwenye
Kukuhabarisha na burudani.